Aliniambia si Ebi Kadeni, ni Ebi Kadenye. Safi sana, asante sana. Tusonge mbele. Serikali ya Kenya imepokea zaidi ya tani 1 ya chakula cha msaada na shehena ya dawa kutoka kwa serikali ya India kuwasaidia waathiriwa wa mafuriko. Akipokea msaada huo, naibu msemaji wa serikali Mwanaisha Chidzuga amesema kuwa serikali inatarajia misaada zaidi kutoka kwa mataifa ya nje mashirika na watu binafsi ili kuwakimu walioathirika na mafuriko hayo.
Chakula hicho kilichopelekwa na naibu msemaji wa serikali Mwanaisha Chidzuga jijini Mombasa kinatarajiwa kusambazwa kwa mamia ya Wakenya ambao wamepoteza makao na ambao wanahitaji msaada wa vyakula na matibabu kuzuia kutokea janga la kibinadamu. Serikali ya Kenya ikishukuru serikali ya India kwa msaada huo awali.
Sense of satisfaction to be of help in the time of need to our best friend Kenya in this region. And our first responder, INS Sumedha, is here with medical and other food aid for those who are suffering from the calamities of flood. As today, Deputy President and the government of Kenya has already declared the day for working together tirelessly in the spirit of brotherhood to help those who have suffered in this disaster.
Chidzuga amebaini serikali inaendelea kupokea msaada kutoka kwa wahisani wa mataifa mengine kukabiliana na makali ya mafuriko nchini. Taifa la Kenya limewapoteza zaidi ya watu 220 kufuatia gharika ya maisha, huku wengi wakihitaji msaada baada ya kupoteza makao na mali.
Hii ni ruzuku ya kwanza ambayo tumeipokea kutoka taifa la India. Ruzuku ya pili itakuja katika siku za hivi karibuni ambapo tutaweza kuzitangaza moja kwa moja kupitia vyombo vyenu vya habari.
Jasmine Maina, Look Up TV.